Tunasikia dini mbalimbali wanazungumza au watu mbalimbali kwa experience yao ya kidunia na kidini, wanasema ukishachukuliwa, Mungu akishakuchukua kwenda kule mbinguni hauwezi ukarudi tena, umekufa.
Maana umekufa.
Sasa tunataka tufahamu mtume alivyoenda huko mbinguni alirudi?
Mtume salama alirudi alipokwenda katika Isra wal Miraj, alirudi tena katika wanachuoni wanatuambia qit'atu min al-laili, kipande cha usiku mmoja tu alirudi, kwa sababu ule ulikuwa ni muujiza. Sio jambo la kawaida. Amekwenda mbinguni si kwa maana amekufa, amekwenda yu hai, yuko hai. Katoka katika msikiti wa mtakatifu wa Maka akaenda mpaka Palestina. Alipofika Palestina akaletewa ngazi, akaenda mpaka samau dunia, wingu wa mwanzo ukapasuliwa, akaenda mpaka wingu wa saba. Akwalu zingine, kauli zingine zinasema amemuona Mwenyezi Mungu na akarudi kabla hakujapambazuka alfajiri.
Leo tena tuko na shehe wetu hapa, na shehe wetu ambaye ametusaidia vitu vingi sana, hususan katika watu hapa hapa ambao wanapitia Foxe TV ambao wenye matatizo mbalimbali, anawatibu, anawaombea dua na wanakaa sawa. Shehe wetu anaitwa Shehe Kambi, Shabani Kambi, atatuambia leo kuna vitu gani ambavyo tunataka tumuoji hapa kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hapa duniani, kuhusiana na mambo ya imani, kuhusiana na mambo ya uponyaji, kuhusiana na mambo ya karama ambayo Mungu anampa kila mtu ambaye anahitaji hiyo, amempatia hicho kipawa cha mambo ya uponyaji. Atatuambia leo hapa siku nzima. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, kama alivyozungumza mtangazaji wetu hapa ya kuwa kwamba leo tena amerejea katika kutuhoji katika baadhi ya mambo yanayokutokea katika huu ulimwengu na kutaka ushauri mbalimbali wa kiimani katika mambo yanayotokea ulimwenguni. Sisi kama Waislamu ni kama walimu tuna haki ya kueleza jamii, kuambia jamii katika kila namna ambayo inatokea, kwa sababu ndani ya dini yetu ya Uislamu una kila aina ya mafunzo ambayo yanauongoza huu ulimwengu, na katika namna mbalimbali za kuongoza ulimwengu, namna ya maradhi yamo, namna ya maisha, namna ya kila namna ya ulimwengu huu ambayo Uislamu unatueleza. Kwa hivyo insha Allah kadiri ilivyo tutaelezana katika kila jambo ambalo tutaulizwa kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala, vile ametujalia basi tutalijibu, na wallahu a'lam bitawfiki. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kufahamisha majambo. Lile lilokuwa juu ya uwezo wetu hatutalijibu, lakini lilikuwa ndani ya uwezo wetu basi tutalijibu katika utaratibu ambayo ametuelekeza Mwenyezi Mungu na ametusimamisha na ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Okay, shehe wangu, swala kubwa sana la sasa hivi ambalo linaendelea mtandaoni, kwenye upande wa dini mbalimbali pia. Kuna manabii, kuna wachungaji, kuna mitume. Sasa tunataka watu tujue utofauti wa hivyo vitu na upande wa imani za upande wa kishehe. Tunataka tufahamu kwenye upande wa dini ya Kikristo kuna watu mbalimbali, yani kuna manabii, kuna wachungaji, kuna mitume, utofauti huko hivyo. Sasa tunataka tufahamu kwenye upande wa dini ya Kiislamu pia kuna mashehe, kuna nani na nani, kategori ambazo zipo kama hivyo, kwani swala zima la imani ya kuongoza watu.
Naam, kwanza alhamdulillah, Uislamu ni katika dini ambayo imejipanga, ina utaratibu wake, na kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume Muhammad yeye ndio mwalimu, kama vile alivyosema mwenyewe innama bu'ithtu mualliman, kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wa kila jambo katika Uislamu. Tunapata kusikia kama katika upande za dini nyingine kwamba kuna manabii, kuna sijui manani, sijui wapo lakini sisi tunasema kwamba katika upande wa Uislamu unabii ulikatika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mitume Yani iko takriban 124,000 huko, ipo mingi sana. Lakini Mtume Muhammad huyu katika upande wa Uislamu yeye ndio khatamur rusul, yani ndio mtume wa mwisho. Wa akhirul anbiya, tunaambiwa kwamba yeye ndio mwisho wa manabii wote. Baada ya hapo tena ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna nabii, hakuna mtume ambaye aliyokuja. Ni tunao maimamu, tunao makadatul aimma, tuna mashekhe, tuna wanazuoni mbalimbali ambao wameshika nafasi katika kuieneza, kuisambaza dini yetu, kuifundisha dini yetu. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akasema al ulamau warathatul anbiya, kwamba wanachuoni ni warithi wa mitume, lakini sio mitume, yani ni warithi wa mitume. Lakini katika dini nyingine tunasikia kwamba kuna manabii, hata kuna nabii wa kike sijui katokea kaenda mbinguni, si ukafanyaje, mfalme anajiita mfalme.
Mfalme anajiita mfalme.
Sasa sisi kwa upande wetu huyo hakuna. La sijui kwa upande wao, tusikusemei katika pande zao, lakini katika pande hizo sisi tunafahamu mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vitabu vinatueleza na hakuna baada ya hapo. Na Muislamu atakiwa aamini hivyo kwamba moja katika imani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume akhirul anbiya wa imamu rusul, kwamba yeye ndio mtume wa mwisho na ndio kiongozi wa mitume wote na ndio nabii wa mwisho, na manabii wote wamepita. Manabii wengi kina Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, mpaka anafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utume umefungwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu hapo umekomea katika unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliobaki wote ni maimamu, ni viongozi wetu katika umma, viongozi wetu katika dini, lakini si manabii. Sasa hao wa upande wa pili wao huwa wanazungumza kwamba kazuka nabii nani, kuna nabii nani, nabii nani. Pia sisi kama Uislamu tunaufahamu katika dini nyingine kwamba huo pia si unabii wa upenda watu wakajivisha katika unabii katika utaratibu wao wa kusema kwamba sisi huyu ni nabii fulani, nabii. Na wakati mwingine nabii ana kwa upande mwingine kwa dini nyingine tena, bahati mbaya na masikitiko makubwa, anakuwa nabii Mkristo, yani nabii mwanamke. Yani hapa kidogo ndio kakasi. Hata kiwa mwanaume hakuna unabii wa mwanaume kwa sasa, ikiwa kwa Waislamu, ikiwa kwa Kristo, lakini pia anakuwa nabii mwanamke. Hili nani pia ni tatizo la kiimani. Lakini sasa sijui sisi sio imani yetu, imani ya kwao kwamba ndio wanaamini, lakini hakuna Muislamu anaamini kwamba yupo nabii sasa hivi, ima mwanamke ima mwanaume, hakuna katika ulimwengu huu.
Hebu tuwekee utofauti hapo kidogo. Kwa nini kidogo kunakuwa kuna ukakasi kwenye unabii nabii mwanamke?
Kwanza unabii ni katika vyeo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteua katika viongozi wake juu ya kufikisha majambo mbalimbali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamia kwa kaumu zile na nyakati zile. Huyu nabii huja kwa watu ambao fulani kwamba Mwenyezi Mungu akatia lengo kwa maana ya kuwaongoza watu wa jamii fulani kama Banu Israil au watu fulani. Huleta huko zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akileta. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekuja katika zama hizi kwamba yeye ni mtume wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba hatukumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe wote, yani mtume wa viumbe wote na mtume wa ndio kiongozi wa manabii wote, na katika umma huu yeye ndio mtume wa watu wote. Hata makafiri ambao tunasema si Waislamu, sisi tunaamini tunaitakidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu wake, yeye ni kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa manabii wanaosema kwamba wao ni wanawake, sisi kwa lugha nyingine tunasema tu ni namna ya kiulimwengu kutafuta maisha, kutafuta pesa, lakini hakuna dalili hiyo ya kuwa nabii huyu mwanamke, kwa sababu moja katika utaratibu tunasema kiongozi wa umma siku zote aliokuwa katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nafasi kama ya unabii, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuelekeza kwamba anasimama kuwa katika ni mwanaume. Mwenyezi Mungu, unaona bwana, mwanaume hata ukizungumza ufalme maana yake uje ufalme kwa mwanamke, mwanamke atakuwa malkia, atakuwa prince, lakini mwanaume ndio anakuwa mfalme, maana yake ndio kiongozi. Sasa kiongozi huyu sawa, katika utaratibu huu wa Mwenyezi Mungu hakuna nabii mwanamke. Hilo jambo Halipo katika dini. Ndio maana sisi kama Waislamu imani yetu inashangaa kupata manabii hao wanaosema kwamba mwanamke amekwenda mbinguni, ameongea na Mwenyezi Mungu. Pengine anaweza kusema katika maneno tofauti, kwa maana hii kuchunga ile adabu ya Mwenyezi Mungu juu ya viumbe wake. Anaweza kusema Mungu umekwenda wewe nabii umeongea na Mwenyezi Mungu kwa kutongoza pengine. Na Mwenyezi Mungu tunaambiwa sisi ndani ya Qur'ani katika imani yetu, kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu hahitaji kuwa na mke, hahitaji kuwa na mwanamke, hahitaji kuwa. Sasa leo vipi iwe tena huyu nabii anakuwa ni mwanamke? Hili ni jambo la kusikitisha sana juu ya watu wenzetu katika imani kama hiyo. Hili ni jambo la kusikitisha, lakini tunasema wapo viongozi wa dini mbalimbali, wachungaji, maaskofu, katika dini nyingine tunawasikia, na hiyo hatuwezi kukataa kwa sababu ni utaratibu wa dini yao walijiwekea wenyewe kwamba sisi kwa kiongozi wetu katika utaratibu huu wa dini tutamwita askofu au tutamwita mchungaji. Hilo ni zima yao, ni juu yao. Lakini sisi katika upande wa Uislamu tunao mashehe, tunao wanavyuoni, tunao walimu, tunao watu kada za mbalimbali ambao wanachuoni wanaomjua Mwenyezi Mungu na ni viongozi wa umma. Tunao mamufti, tunao mashehe wa sehemu mbalimbali. Hao tunasema ni viongozi wetu na ndio utaratibu wetu. Na huyu shekhe, huyu imam, kama msikitini maana yake tunakuwa na kiongozi mkubwa anakuwa imam. Tunasema huyu ni imam na wengine wanaofuata ni maamuma, kwa maana ni wafuasi wa imam ambaye ni kiongozi yuko pale. Lakini pia tunao mashehe wa kada mbalimbali. Sasa hii ni katika utaratibu wa dini na katika mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Lakini katika dini nyingine wanao utaratibu wao. Ndio tunasema kwamba katika ule utaratibu wao wapo maaskofu, wapo wachungaji, wapo mapadri, wapo makadinari. Ile ni katika utaratibu waliojiwekea wenyewe. Huo hatukatai. Lakini kubwa zaidi ili la unabii. Tena unabii wenyewe unapatikana kwa wanawake. Ili jambo kidogo, ili sio kidogo, linahuzunisha, linasikitisha, linatia katika imani yetu sisi katika ukafiri katika jambo hili. Linatupelekea kwamba mtu akiamini hivyo kama ni Muislamu akaamini kwa ya kuwa kwamba kuna nabii sasa hivi, huyu awe mwanaume awe mwanamke, huyu ametoka katika imani, kwa sababu sisi tuna kalima tauhidi ambayo inatuzungumzia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa Muhammadu ar-Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio khatamur rusul, ndio mtume wa mwisho, wa akhirul anbiya, na ndio nabii wa mwisho. Kuamini kama kuna manabii sasa hivi, kuna nabii mwingine, basi huo ni katika kutoka katika nje ya Uislamu. Yani kuamini kama kuna nabii si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho, ipo nabii mwingine, hii ni katika kutoka nje ya Uislamu. Naam.
Sasa nataka hapo ni ujue hapo tofauti hapo ulichozungumza. Kuna neno ambalo nalitamka sana, neno la ukafiri. Tunataka tufahamu ukafiri ni nini na ukafiri ni kina nani? Ni kafiri ni watu gani?
Kafiri katika lugha tunasema kwamba ni mtu ambao anayopinga. Katika lugha ni mtu mpingaji wa jambo lolote, akipinga katika, umemweleza mfano jambo, Waarabu hutumia kwamba neno kafir, kad kafara shay'an, yani amepinga kitu chochote katika lugha, kwamba huyu amepinga jambo fulani, umemweleza amelikataa. Lakini katika sheria, katika Uislamu, hata ukiangalia kamusi zote zinasema kwamba katika sheria kafiri ni mtu ambaye asiyokubali yani kuyakini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana kinyume na mtu kuwa katika kalima tauhidi ya la ilaha illa, kutokubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Huyu tunasema ni mpingaji, sio kwa maana ya kafiri kama vile wengine wanavyofikiria kwamba kafiri labda ni mjusi au kafiri ni jitu ambao kwamba labda linaonekana lina ubaya ubaya, yani lipo baya baya. Kafiri katika utaratibu wa lugha ni mtu ambaye amepinga, yuko dhidi imani, yani kinyume na imani ambayo ile tunayokusudia katika sheria ya dini ya Kiislamu. Mtu kafiri ni mtu ambaye asiyokubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume na nabii wa mwisho. Yani hii kalima imeungana kwa pamoja. Hii kalima hii mtu akitamka ndio inamfanya kuwa Muislamu, na asiyotamka na kukubali hivi kwamba asiyokubali kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, mtu akitamka maneno haya anakuwa ni Muislamu, na akishakuwa ni Muislamu kinyume na Uislamu kwamba ni mtu huyo anakuwa ni kafiri, kwa maana amekataa imani hii ya kuamini katika Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo anakuwa Ni kafiri. Si kwa maana kafiri kama wanavyokusudia watu kwamba au wanavyoona wanatafsiri wenyewe waliokuwa sio Waislamu, wanatafsiri kwamba sisi tunaitwa makafiri. Yaani katika ule ukafiri wao wanaamini kwamba kafiri ni jitu baya, jitu ambalo lina matatizo, sio limefanyaje. Lakini Uislamu unamhesabu mtu akikuta kafiri, maana yake wewe uko kinyume na Uislamu. Ndio katika hali namna hiyo. Tafsiri hiyo ni tafsiri nyepesi tu kwamba mtu akikuta kafiri, wewe uko kinyume na Uislamu, maana yake si katika dini ya Uislamu.
Shehe, tunataka tufahamu, umesema kafiri ni yule mtu ambaye anapingana na imani ile ya Kiislamu, lakini kuna imani pia nyingine ambao ni Wakristo wanaamini yuko pia. Na wana mitume yao na wana nabii zao. Alafu pia kuna kitu kinaitwa mpagani au wapagani. Sasa tunataka tuelewe kafiri yupo kwenye upande, yani kwenye upagani, kwenye nini? Yani mtu ambaye hana imani yoyote au hana, yani tunataka tufahamu hicho kitu.
Mtu akiwa mpagani, kwa maana tunasema kwamba mtu, sisi tumezoea mtu akiwa mpagani ni mtu ambaye hana dini, yani si Muislamu wala sio Mkristo. Tunasema huyu ni mpagani. Uislamu unamhukumu mtu huyu vile pia ni kafiri, kwa sababu ili upagani wake uondokane lazima akubali ile kalima tuliyoisema. Kwa sababu mtu akishakuwa kinyume na, kwa sababu mpagani kama atakubali kalima hii, tunasema huyu mpagani kishakuwa katika imani ya Kiislamu. Lakini kama hatakubali mpagani huyu, kama hatakubali katika huu Uislamu, kwa maana katika kalima hii, basi huyu bado atabaki ni kafiri, pamoja kuwa ukafiri wake utakuwa una divide, yani una vigawanyo, una aksam. Unajua ukafiri una aksam. Ndio hata kwenye Ukristo kuna Wasabato, kwenye Ukristo kuna wa Roman, kwenye Ukristo kuna wa Assemblies of God, kuna wa Lutheran. Na hawa kila mmoja ana ile nembo yake, akida yake. Kuna wapagani wale wa Pentecoste na ambao tunasema hawa watu wa kina nani, watu wanaoswali Jumamosi, wa Sabato. Wasabato wanaamini katika unabii wa Isa bin Maryam kwamba Yesu haamini kama Mungu, wanasema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, lakini hawaamini kama ni mwana. Lakini wapo ambao wanasema kwamba Yesu ni Mungu na wapo ambao wanasema Yesu si Mungu katika hao Wakristo. Sasa hii ni katika lego za imani yao, lakini Uislamu kwa ujumla wake hawa wote unawahesabu kama ni makafiri, kwa maana ya kupinga dhidi ya kile kalima ya Uislamu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa maana mtu asikubali hile, asikubali katika moyo na akabainisha katika ulimi kwamba huyu anakuwa kwamba ni kafiri, hata kama atakuwa katika ukafiri wa upagani, atakuwa katika ukafiri wa Roman, atakuwa katika ukafiri wa Assemblies of God, atakuwa katika ukafiri wa Lutheran, kwamba au Orthodox au ni dini ya Kiyahudi au dini yoyote, lakini hawa wote kwa ujumla wake Uislamu unasema ni makafiri, wamepinga katika kinyume ya kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Haya, turudi tena pale kwenye huyu mfalme Zumaridi. Kwa sababu sasa hivi ndo kidogo watu wanaliongelea sana kuhusiana na mambo ambayo anayafanya na mambo ambayo anaendelea kuyafanya.
Huyo anasema yeye nabii
Ni nabii lakini anajiita mfalme.
mfalme. Huyo tunasema kwamba
Sababu akaenda mpaka mbinguni, sijui akakutana na nani, sijui mara sijui mambo mengi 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 ambayo yametokea, akakutana na magorofa, magari mazuri, akaenda akarudi. Na sasa hivi kuna kitu ambacho, kuna clip ambazo zinasambaa kutokana, anasema anawauliza waumini wake kwamba aliyokutibia ni Yesu au ni Zumaridi? Wale waumini au wale ambao wamewatibia wanajibu ni Zumaridi, sio Yesu. Yaani kama amekashifu fulani hivi kwamba yeye ndo anatoa matibabu, sio Yesu.
kwanza mimi niamini kwamba katika Wakristo pia sio wajinga wote kiasi kwamba wawe wanaamini huyo Zumari amekwenda mbinguni akaona magari akaona magorofa. Wapo Wakristo ambao wengi hawaamini katika hivyo, naamini hivyo. Lakini mimi niseme tu kwamba huyo bwana huyo ni mwanamke ambaye ndio anadai kwamba alikwenda huko akaingia akamwona Mwenyezi Mungu na nini. Mimi nasema ni kudhalilisha Ukristo tu, kwamba mimi nafikiri kwamba Wakristo wengi kwa zama hizi hawana imani hiyo kwamba yani amekwenda, nani kakwambia kwamba mbinguni kuna magorofa? Yani kama amejenga nani?
Yani magorofa au wanakaa wakina malaika, wanakaa nani? Au yeye kwa nini asiende akakaa huko? Manake kwa namna ilivyo ameonyesha kuna magari mazuri na nini, kwa nini asibaki akaendelea na maisha yake huko? Kwamba kama mfano leo Tanzania anaweza kutoka hapa akaenda zake Europe, akaenda zake Marekani, akaona kwamba mazingira mazuri na inamruhusu hali, ataweza kubali kukaa katika sehemu ambayo ina shida na ziki? Yani akakubali kwamba kubaki hapo, lazima atahitaji uraia wa sehemu fulani kutokamana na mandhari na hali nzuri iliyokuwepo katika sehemu husika. Sasa huyu leo anakuja anasema kwamba kaona magorofa, kaona kuna magari mazuri, kaona kuna kitu kikubwa zaidi, kwamba yeye kwa nini asiende kuishi? Kwamba hii ni jambo la uongo. Tunasema kwamba huyu tu ameshikwa na ushetani, na wapo Wakristo ambao hawaamini kama hivyo, ila wapo kama wanaamini basi itakuwa aljahilu ya mutu kabla mauti. Wanasema mjinga anakufa kabla hajafa, alikuwa ashakufa tayari kwa ujinga wake. Lakini tayari naam, tunasema kwamba ikiwa watu wanaamini hivyo, tunasema kwamba bado ni katika zama za ujinga, na wajinga mara nyingi tunakuwa tunawaona wako hai, lakini tunasema hawa wamekufa kwa sababu wamekufa kifikra, fikra zao zimekufa, hazitafakari kwa undani zaidi ili kujua kwamba huyu mtu bwana ametuongopea, amekwenda sijui huku na nini. Lakini pia swali la pili la mtangazaji wetu hapa anasema kwamba kuna watu wanatoa ushuhuda juu ya bibie huyu kwamba amewaponya, ametia maradhi, sijui wakaja akapona ile maradhi. Tunasema hivi,
Yaani kwamba yeye ndo amewaponyesha na sio Mwenyezi Mungu.
sio Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema kwamba bado unaendelea ni ujinga, kwa sababu maradhi ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amewajalia waja, wakiwa ni Waislamu, wakiwa ni Wakristo, wataumwa, kwa sababu ni moja katika kumtumikia Mwenyezi Mungu aliyotuumba na kupata ibra na mazingatio juu ya maradhi, kwa sababu ukitakapoumwa utabidi utafute dawa, uende kwa hospitali, uende katika madaktari mbalimbali, wataalamu mbalimbali juu ya hayo maradhi ambayo unaumwa nayo. Sasa ikitokezea kwamba yeye labda anaonekana ana utaalamu, kama watu wameumwa wakaenda kwake akafanya labda tuseme kawaombea Mungu wakapona. Sisi tunasema si yeye alio, yeye ni asbabu tu. Kama sisi tunapokuwa tunaumwa tunakwenda hospitalini, tunasema bwana mimi naumwa malaria, naumwa kitu fulani, alafu daktari akakwambia bwana dawa ugonjwa huo dawa yake ni fulani, akakupa ukapona. Ya maana yake kwamba yeye daktari ni sababu tu ya kukupa dawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mponyeshaji na yeye ndio aliyekutia maradhi. Na hata daktari, kuna wangapi wanatibiwa ikiwa mahospitalini, lakini pia wanakufa na dawa wamekunywa. Nani kwani madaktari wameshindwa kuwaponya au wameshindwa kuwafanyia? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye kama amewapa watu dawa na afu anawauliza kwamba nani kakuponya? Yani kaniponya yeye Zumali ndo kaniponya, yani sio Mwenyezi Mungu. Watu tunasema bado ni ujinga, ni ujahili ambao upo wa wazi wazi. Na huyu pia ambaye anawauliza watu bwana nani kakuponya, ni mimi au Mungu? Alafu yeye akisema kwamba yeye anaona fahari kwamba huyu ni mtu mjinga ambaye ni mshirikina mkubwa. Yani huyu ametoka kabisa katika utaratibu, anatakiwa aogopwe, kwa sababu huyu anaweza kuwafanya watu wakawa ulimwengu ni maskini, kwa sababu wakawa anatafuta jambo ambalo kwanza anatafuta mtihani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu anachukua kazi ambayo si ya kwake, kazi ya Mwenyezi Mungu. Yani jambo lile analifanya kwamba yeye ndio ni Mungu, ni ushirikina mkubwa. Kwa hiyo tunasema huyu ni bado ni mjinga, na hawa vile vile anawaongoza wakawa wanatoa ushuhuda namna hiyo ni bado ni wajinga, kwa sababu mtu wa namna hii kashaongopa kwa kiasi kikubwa kwamba kaenda mbinguni, kakutana na magari yametengenezwa na kampuni ya Japani au kampuni ya China. Kwa maana yake tunasema huyu ni katika watu ambao wanatakiwa waogopwe, lakini bado watu ni wajinga, wanaongopewa kusema kwamba mtu kaenda mbinguni kaona jambo. Lakini pia wasiwasi wangu ni kwamba sisi katika Uislamu tunaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa Isra wal Miraj alikwenda mbinguni, tunaamini hivyo. Lakini sasa wapo watu ambao wanakusudia kutaka kulipa kama kuonekana kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Uislamu huyu, kuna hiyo ni tarikhi ipo kabisa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Mwenyezi Mungu anasema ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia mja wake kumpeleka kwake usiku mmoja, laila min almasjidil haram ila almasjid aqsa, akamtoa pale Maka pale akampeleka Palestina.
Na muda huo huo akampandisha Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu kumpeleka wapi? Mbinguni. Ndio hiyo asra bi abdihi laila min almasjidil haram. Mtume sallallahu alikwenda katika safari ile, na tunahadithiwa na tunasimuliwa na ni katika taarikhi kubwa, na tunatakiwa tuamini hivyo kwa sababu ni katika mafundisho ya Uislamu ambayo Mtume sallallahu katika miujiza moja katika miujiza mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu alimuonesha Mtume sallallahu ni katika ule mambo ya unabii. Na kule ndio Mwenyezi Mungu akasema katika haya hayo kuthibitisha mambo hayo, akasema wama ja'alna ruya, anaambiwa Mtume Muhammad wama ja'alna ruya allati arainaka illa fitnatan linnas, asema hatukufanyia hakukujalia ile ndoto yako tuliyokupeleka mbinguni. Lakini hapa ukitafsiri kwa maana ya ndoto, ukitafsiri kwa maana ya ndoto utasema kwamba Mtume sallam alikuwa amelala ameota kwamba amekwenda mbinguni akarudi akajikuta. Ukitafsiri ndoto haitakuwa fitna kwa watu, lakini hapa tunaona aya ya Mwenyezi Mungu imekuja wama ja'alna ruya allati arainaka illa fitnatan linnas. Kuna karina, kuna dalili ya kuonesha kwamba wewe huwezi kuwa umelala ukaota kwamba umekwenda Marekani alafu ukaja ukatuhadisia leo, jamani mimi leo jana nilipolala nimeota nimeenda Marekani, nikaona hichi, nikaona gorofa, nikaona magari haya, nikaona hivi. Sisi hatukukatalii kwa sababu ile ndoto ndio ni ndoto. Lakini hii hapa ndio maana katika Uislamu tafsiri ya ndoto kuna ruya kwa maana ya ndoto, lakini ukitafsiri kwa maana yake ya uhakika utakosa. Ndio maana kuna ilmu ya katika dini, kuna ilmu ya balagha. Ilmu ya balagha ukiisoma maana yake ndio itakusababisha kutafsiri Qur'ani ilikuwa nzuri. Ruya, kuna ruya za aina mbili, kuna ruya baswaria na ruya manamia. Kuna ruya baswaria ndio ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukuliwa pamoja na kiwiliwili chake. Yani sio ndoto kwa maana hii, ni mwili wake na yeye kasafirishwa na kipando chake na roho yake kaenda mbinguni. Lakini kuna ruya manamia, ndio hiyo unalala wewe umeota umeenda Marekani, umerudi, umeona magorofa, ukija ukatuhadisia sisi hatukatai kwa sababu ile ni ruya manamia. Lakini sio ruya baswaria, ni kwa ajili ya mitume tu, kwa miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni. Sasa mimi nina wasiwasi wangu ni kwamba huyu Zumali huyu anaweza akaochukua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana mbona ile ya Uislamu hamkatai? Maana hii mjue kwamba mtu anaweza kuwa akatumia akili namna hiyo. Akasema kwamba mbona ile ya Uislamu nyinyi hamkatai, mtume wenu aliposema kwamba alipokwenda Isra wal Miraj nyinyi mmekubali, lakini mimi nilipokwenda mbinguni, labda inawezekana anafikiria kudondoka huku, lakini watu washajua huyu bado ni mtu mjinga, ni mtu ambaye anatakiwa angaliwe katika jicho la makini. Na hata Wakristo na wasii, kwa maana ya imani hii imekwenda mbali. Imani hii ni katika imani potofu kubwa kuliko imani zote duniani, kwamba ya huyu Zumali amekwenda zake mbinguni kaona magorofa, hii wanatakiwa wamkatae. Lugha ya kileo tunasema kwamba Wakristo wenye akili watakiwa wamkatae, kwa sababu huyu anauzalilisha Ukristo. Na sisi, mimi ninamwambia kama yeye amekwenda huko mbinguni asiende peke yake, awachukue na watu alafu akawapeleke huko akawaoneshe, na vile vile wasirudi, kwa sababu huko amesifia mwenyewe ni kuzuri kuliko duniani. Kwa hivyo mimi nasema huyo ni mtu mjinga na amekuwa tumwache, kwa sababu ameshakufa kabla hajafa. Hajafa original, kama huyo mtu kashakufa tayari, ameshaoza kabisa kabisa. Kwa hiyo hana la kusema juu ya watu katika hayo ambayo anayoyanena juu ya jamii nzima, ikawa anamsikiliza. Simsikilize mtu kama huyo, ni mtu ambaye hana dalili, ni mtu ambaye inaonekana bado ana upeo wa chini kabisa, capacity yake understanding iko low kabisa, yani zero ya low, zero ya low kabisa.
Sawa shehe wangu, hapo kidogo nauliza swali labda kidogo, labda kwa jinsi ambavyo tunasikia tunasikia dini mbalimbali wanazungumza au watu mbalimbali kwa experience yao ya kidunia na kidini, wanasema ukishachukuliwa, Mungu akishakuchukua kwenda kule mbinguni hauwezi ukarudi tena, umekufa.
Maana umekufa.
Sasa tunataka tufahamu mtume alivyoenda huko mbinguni alirudi?
Mtume salama alirudi alipokwenda katika Isra wal Miraj, alirudi tena katika wanachuoni wanatuambia qit'atu min al-laili, kipande cha usiku mmoja tu alirudi, kwa sababu ule ulikuwa ni muujiza, sio jambo la kawaida. Amekwenda mbinguni, si kwa maana amekufa, amekwenda yu hai, yuko hai, katoka katika msikiti wa mtakatifu wa Maka akaenda mpaka Palestina. Alipofika Palestina akaletewa ngazi, akaenda mpaka samau dunia, wingu wa mwanzo ukapasuliwa, akaenda mpaka wingu wa saba. Akwalu zingine, kauli zingine zinasema amemuona Mwenyezi Mungu na akarudi kabla hakujapambazuka alfajiri katika huu ulimwengu, na akafika pale pale nyumbani kwake Maka kubaila alfajiri, kabla hakujapambazuka alfajiri akafika pale Mtume swalla sallam. Sio kama amekufa. Manake sisi tafsiri yetu kwamba tunakwenda mbinguni mpaka ufe. Ni kweli Sisi tunapokufa roho zetu zile zinakuwa ndio miili imetenganishwa. Kifo ni katika kutenganisha baina ya kiwiliwili na roho. Kwa hiyo kiwiliwili kitengana kile, wewe utafukiwa na kiwiliwili, lakini roho itakuwepo na roho itakuwa imetangulia mbingu, sababu pale Mwenyezi Mungu anatuambia wanaziati gharqan wanashitati nashtan wasabiati. Roho pale zinaelea zinakwenda kwa Allah, ndio pale tunaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kwamba roho inakuja kutia saini, ya Rabbi mimi nimerudi. Kwa hiyo ile isabika ile kwamba isharudi tayari, hapo umekufa. Na ukifa maana yake kwamba urudi mpaka siku ya kiyama, siku ya mwisho, kwamba tunafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa amali zetu duniani tulizokuwa tunazofanya pale, unahesabiwa, unafufuliwa pale. Lakini wapo waliokwenda mbinguni mpaka leo hawajarudi, lakini watarudi kwa imani yetu. Kwa mfano Nabii Isa, Yesu ambaye tunamuita Yesu, ni Isa bin Maryam, yeye huyu amerufaishwa kupelekwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atarudi katika akhiru zaman, katika zama za mwisho wa dunia hii atarudi, na atakuwa atavunja maswalibu yote, misalaba na kila kitu atavunja, atakuwa katika ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika zama hizi ambazo atakao. Lakini yupo huko akhera. Yuko akhera, amerufaishwa na Mwenyezi Mungu, yuko mbinguni, sio katika ulimwengu huu wa duniani. Ndio maana atarudi kwa sababu alikuwepo katika ulimwengu wa dunia. Sasa ikiwa hakuna aliyokufa kwamba akarudi katika zama hizi, hapana. Tunasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipokwenda Israi wal Miraji, katika alipokwenda mbinguni alirudi tena katika siku ile ile, muda mchache tu, sio mama kaenda katika miaka mingi akarudi, hapana, kaenda siku ile ile na siku ile karudi, sababu ile ni muujiza, sio katika jambo la kawaida. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi duniani baada ya kwenda kusafirishwa kwenda mbinguni, akarudi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Haya, kuna swali lingine ambalo pia labda hata watazamaji wenyewe wakilitazama wakakusikiliza kwenye upande wa kuponya, uponyaji, umeeleza vitu viwili tofauti, vitu vingi vingi tofauti tofauti, lakini watu wengi watakuwa wanajiuliza au lazima watasema hilo swali. Huwa nakutana na comment hizo nyingi sana kwenye peji tofauti tofauti kwamba bwana, nyie mbona mnaruhusu majini yatumike labda kumtibia mtu? Hilo pande hilo swala linakuwaje? Lakini wenyewe watasema, wengine watasema kwamba wanatoa mapepo, wanatoa majini, wanafukuza majini, wanafanyaje? Lakini kwa nini labda baadhi ya mashehe wanatumia labda majini pia kutibu?
Naam, alhamdulillah. Mimi niseme kwamba kama lipo wanaokutumia majini kwa ajili ya hivyo, hayo ni makosa, kwa sababu makosa hayo tena yanaingia katika mambo ya kishirikina. Si katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu, huo ni ushirikina moja kwa moja. Lakini tunaambiwa sisi, kwa sababu wanadamu wana matatizo mengi, wakati mwingine wanadamu wanaumwa juu ya kupandwa na mashaitani katika vichwa vyao, wakawa na matatizo mbalimbali yanayohusiana na kijini. Lakini zipo njia tunaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutibiana katika majambo kama hayo. Zipo njia. Qur'ani hii imekuja ni shifa, yani ni ponyo kwa wale wenye kuiamini ile Qur'ani, na haswa katika utaratibu wa maradhi kama hayo. Mwenyezi Mungu ametuelekeza njia kwamba mtu anaposhikwa kama hivyo, imekuja Qur'ani nzima. Hata pale tunaona majini walipokuwa wanasikiliza Qur'ani na wameiamini Qur'ani, hao wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikaja ile qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Majini wanaamini Qur'ani kwa sababu hata moto huu wa jahannam huu ambao sisi wanadamu katika makosa yetu tutakapokuwa tumekosa, Mwenyezi Mungu atakapokuwa anakusudia kutuadhibu, wal iyadhu billahi ta'ala, waquduha an-nasu wal hijara, kwamba moto wake huu ni jana ni kuni watu na mawe katika, lakini watakaoingia katika moto wa jahannam ni katika viumbe wanadamu wenye makosa na majini, kwa sababu Mwenyezi Mungu wao ndio wamewapa akili. Sasa sisi hatuna uwezo wa kuwaona majini, lakini wapo wanaokuwa wanatengeneza katika namna ya vibweka vibweka mambo ya majini na nini wakatumia kama hivyo, tunasema hao ni ushirikina katika hali ya namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu haamrishi, na wale Uislamu hauleti katika tiba ya mtu anasibiwa na matatizo kama hayo kwamba anamtumie jini au ufanye kama Hivyo. Uislamu hauruhusu majambo kama hayo. Ila mimi naamini kwamba naona watu ambao kwamba wana matatizo na wanakuja katika kutufuata, kutueleza bwana, mimi nimeshikwa labda nina tatizo katika kichwa au nakuwa nachagawa, nafanya hivi nafanya hivi, unamwelekeza na unamfanyia njia ya kumtibia katika Qur'ani, unamsomea baadhi ya surati ambazo tumeelekezwa, unamsomea yale mapepo kama ana ushaitani unamuondoka. Na vile vile zipo dawa mbalimbali Mwenyezi Mungu ametuelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Maana Mtume ni hospitali kabisa, maelekezo yake anatuelekeza mbalimbali. Mtu ameshikwa na jambo hili, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ili na katika njia ya kisheria ile ile ule mtu anapona. Kwa sababu kwanza anatakiwa yeye aamini katika ule uaminifu kwamba hii Qur'ani imeshuka ni shifa, ni ponyo. Lakini kinyume na kutumia majini, tunasema kutumia majini wapo, hatukatai, wapo miongoni mwa watu wao, lakini sisi hao katika sheria ya Kiislamu tunawahesabu hawa ni washirikina, kwamba hawa ni watu ambao wanatenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawahesabu hivyo. Lakini Uislamu hauruhusu katika kutumia majini, ila tunajua wapo wanadamu wengi wengi mbalimbali ulimwengu mzima wana matatizo mbalimbali, mambo yao hayaendi kama maana ya kishirikina na hasadi zipo, watu wanahusudika na majambo mbalimbali, na ukihusudika kuna matatizo mbalimbali, watu wanashikwa na majini mbalimbali, tunafahamu mambo hayo. Sasa vile vile utaratibu upo wa kufanya hayo mambo yakawa yameondoka, kwa sababu mambo hayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimshika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata, imekuja sababu ya muawadhataini hizi kulu, yani sura mbili hizi, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, zilikuja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata urogi, alirogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alirogwa na mahasidi na watu washirikina, watu wabaya walimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akapata madhara katika kurogwa huku akawa sasa ikiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amefika mahala akahasidika mpaka akarogwa na watu na Mtume ikampata ile maradhi, homa ikamshika, nywele zikawa zinanyonyoka, ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ikashuka hii aya, ikawa sababu nuzul ya kushushwa ile kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nas. Ikawa haya ni katika sababu ya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Sisi wanadamu nini tusorogwe? Sisi watu wa madhaifu sana, hatuna cheo chochote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutarogwa. Na wapo watu ambao wanaotumia hayo majini. Labda niwape kisa kimoja kwamba majini yapo, lakini si katika kutumia namna hiyo. Majini yapo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana maswahaba zake anawasomesha, wamekaa jalisi pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamekaa maswahaba amama Rasul sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume. Mtume anahadithia jambo, lakini akawa yupo jini mmoja akatokea katika darasa pale, jini mkorofi ambao si Muislamu, akawa anawaeleza watu kwa sauti kubwa, inasikika ile sauti kwamba huyo Mtume Muhammad ni muongo, ni mtu mbaya huyo muongo, anakuongopeni. Yani yule mtu akawa anaeleza wale maswahaba kwamba Mtume anaongo. Mtume salama, wale maswahaba wakamwambia huyo nani? Wameghadhibani, wakataka kwenda kama kumfanyia, kumdhuru, kumwadabisha. Mtume salama akamwambia huyo sio mwanadamu, huyo ni jini ambaye ni jini mbia, hanipendi, jini mkorofi. Kwa hiyo amekuja hapa anataka ninyi muondoke. Jini sio Muislamu, kwa sababu wapo majini ambao ni Waislamu, wapo majini ambao si Waislamu, wapo wajini wa Kristo, wapo wajini wa Sabato, wapo wajini kila aina ya majini wapo. Lakini kwa ajabu malasafi, ulimwengu mzima ukitaja habari za majini wanasema ni Waislamu. Wakati sisi tunaamini katika Uislamu majini yapo katika kila aina na kila kabila, lakini huku wanasema hapana, Uislamu ukitaja ni majini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule jini akawaeleza maswahaba kwamba huyu ni jini anayonipendi mimi, ananitukana na nini. Lakini kesho yake katika darasa lile lile na muda ule ule akaja jini akasikika anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, endelea na darasa zako, yule jini wa jana tushamuua. Yani majini wenzake walichukia kwamba yule kwenda kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wameshamuua. Na akauliza tena maswahaba akamuuliza huyo naye nani? Akasema huyo ni jini ambayo leo amekuja kunipa habari, yule jini alikuja kunitukana jana, wenzao washafanya habari, washamuua. Kwa hiyo hii ni dalili kuonesha majini wapo katika kila aina, wapo Wakristo, wapo Waislamu, wapo wapagani majini wapo katika kila aina. Kwa hivyo hata wanaofanya kuchukua majini wakafanya kama ndio chumo la majambo, tunasema hawa wapo wanadamu wa namna hiyo, na wapo wao majini. Kwani majini si ndio wanashirikiana na wanadamu? Tunapata uchawi. Huu uchawi unakuwa majini wanashirikiana na hao wanadamu wabaya.
Ndio maana huku tukaambiwa katika Qur'ani kwamba minal jinnati wanasi, kutokamana na majini na watu. Ukipata hasadi, ukipata maradhi mabaya, matatizo ambayo yanaingizwa kutokamana na majini na watu, hawa wanashirikiana majini na watu wabaya, wale wanadamu waliokuwa ni wabaya washirikina, wanashirikiana kwa pamoja. Hawa wote wanafanya kazi kama hii. Lakini sisi hatukatai katika hilo watu wanaokushiriki katika jambo hili, lakini katika sheria ya Uislamu tunasema kwamba hilo jambo si jambo zuri, ni jambo ambalo linapelekea kutoka katika iman na katika kutoka katika dini ya Uislamu, jambo la kutengeneza katika utaratibu wa majini. Ingawaje naamini yapo na wapo baadhi ya watu tunawakaa nao tunawaona huku wanafanya majambo kama hayo. Yani mtu anaweza kumwambia mtu, bwana mie wewe bwana wewe utaona mimi, wewe kesho utafika, wewe haufiki kesho, wewe utakuwa umekufa wewe. Lakini ule mtu akaja ima mawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiwafikisha kauli yake ile ya kumuua yule bwana, kama kesho wewe utakufa, na yeye atafanya kumtuma jini, Mungu atamkubalia, kwa sababu kumpotosha katika jambo lake abaki nalo lile, watu wataamini kwamba huyu kamuua yeye na jini kamtengeneza. Mungu naye anakuelekeza kwa namna vile unavyotaka wewe. Ukitaka jambo hilo Mungu atakuelekeza, lakini ukiwa hutaki, Mwenyezi Mungu atakutoa katika, atakungoa katika ile tabia ya majambo kama hayo. Kwa hiyo hayo niseme kwamba ni katika majambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, lakini yamo watu wanafanya. Lakini sisi kazi yetu ni kuwaelimisha watu, ni kuwasaidia watu juu ya matatizo kama hayo. Kama watu wapo wana matatizo mbalimbali, majambo hayaendi, kwamba wanaamini katika hasadi, wanaamini katika wamerogwa, na hayo yapo ya kurogwa na majini wapo ambao wanauharibia watu katika utaratibu. Sisi tunasema wawakimbilie wanachuoni ili waweze kupata tiba zilizokuwa uzuri, wapata shifa iliyokuwa mzuri. Waje katika, tuwafahamishe, waje tuwaelekeze namna ya kujingoa katika majambo kama hayo, matatizo kama hayo ya maradhi, matatizo mabaya ambayo tunaweza tukawafahamisha na tukawapa dawa, tukawasomea Qur'ani, tukawafahamisha wenyewe kama wanaweza kusoma Qur'ani, tukawafahamisha soma hichi na hichi na unatakiwa ufanye nini, uswali kitu gani, ufanye kitu gani, tunawafahamisha, kuliko kwenda kwa kina Mamposa wale wanakwambia huyo nani huyo nabii nani huyo, anakwenda kwa mimi nikuponya mimi au umeponya wewe, imani yako inaondoka, unakuwa unapotea. Wewe kama unamwamini Mwenyezi Mungu wako, leo Mungu wako humwamini tena, unamwamini yeye kama anakuwa masidajari, kwamba yeye ndo kwa kuponya, kwamba yeye pia anamtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye nabii gani ambayo wewe tunamuona huyu na nabii anakwenda chooni wakati mwingine, japokuwa manabii walikuwa nao wanafanya hivi, lakini sio heshima katika namna hii. Kwa hiyo mimi niseme ni kuwapunguzia heshima watu katika majambo kama haya. Na vile vile ni katika baadhi ya Uislamu tunaofanya katika mambo ya kimajini, si katika tabia za Mwenyezi Mungu, ni si katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali namna hiyo watu waache, ili Mwenyezi Mungu mwenyewe tukimuomba anatukubalia. Si matatizo la wanadamu wetu sisi, bitatuhiri nufusi minal maasi, tumeshikana sana na maasi. Ndio maana hata tukimwomba Mwenyezi Mungu linakuwa hali, kwa sababu tumeshikana na maasi. Leo zinaa imekithiri sana, dhulma na vikoba na kila kitu, yani mariba imekithiri katika kila kona. Vipi Mungu atatukubalia katika maombi yetu? Vipi Mwenyezi Mungu atatuelekeza katika majambo yetu? Tunafanya dhulma, tunafanya zinaa, tunafanya riba, tunafanya kudhulumu na kila kitu, si katika kada zote. Leo ukiwafuata viongozi wa kiserikali, viongozi wa kitaasisi mbalimbali, viongozi wa kidini, viongozi wa kila kada, leo hawa viongozi na maamuma zao na wafuasi wao yote ni haramu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kule akatueleza kwamba nyinyi tunataka tukusanyike tuombe dua. Fa anna yustajaba la, utakubaliwa vipi dua? Kwa sababu wa masrabu haram, wa khudhiya bil haram, wa malbasu haram. Yani umelelewa katika haram, chakula chako cha haram, kinywaji chako cha haram, unakula katika kudhulumu, unakunywa katika kudhulumu, unadhulumu, unafanya kila kitu. Vipi Mwenyezi Mungu atakukubalia dua lako? Kwa sababu wewe unadhulumu, unafanya yote yaliyokuwa mabaya. Huwezi kuomba dua Mwenyezi Mungu akakukubalia. Na ndio maana leo unaona wazee wetu wa zamani walikuwa wana maarifa madogo.